Hivi ya TTC wanaweza wakasema walimu kawaida Mtwara, umepigwa mchezo wa kirafiki baina ya Mbeya Kwanza dhidi ya Namungo FC kutokea kule Namungo mkoani Lindi, na mchezo huo umemalizika kwa Namungo kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Sasa hapa niko na Jacob Raymond Masawe ambaye ni kapteni wa Namungo FC na kwenda kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na namna mchezo ulivyokwenda. Jacob, kwanza hongera kwa ushindi katika mchezo wa leo.
Naam. Asante, namshukuru Mungu.
Muda mwingi mmeonekana kwenda katika lango la mpinzani, lakini hamkufanikiwa zaidi katika lile ambalo mlikuwa mmelitarajia kwa maana ya magoli mengi, ikiwa ni sehemu nzuri ya kujiweka sawa kuelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wapi palikuwa na shida zaidi katika mchezo huu kwa siku ya leo?
Na kwanza namshukuru Mungu tumepata mchezo mzuri wa kujiandaa kuelekea katika mechi zetu ambazo ziko mbele. Ni ya kwanza wametupa upinzani mzuri, wametupa homework nzuri kuelekea katika michezo yetu, na tumejitahidi kutengeneza nafasi kuhakikisha kwamba tunapata magoli kwa sababu tupo katika ligi, lakini Mbeya Kwanza wametupa kidogo changamoto nzuri na nini tunatakiwa tufanye tunapopata nafasi. Kwa hiyo ni mechi nzuri, tunawashukuru kwa hiki ambacho imetupa sisi kama wachezaji. Kwa hiyo tumeona namna gani tunaweza tukafanya kuelekea katika michezo yetu ambayo ziko mbele yetu.
Mchezo wa leo unafikiri ni kipimo sahihi kujipanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa nyuma mmepoteza tayari michezo miwili mtawalia?
Yaani ni kipimo kizuri kwa sababu Mbeya Kwanza ina wachezaji wazuri, ni timu nzuri. Hata msimu uliopita walibaki kidogo waweze kupanda ligi kuu. Kwa hiyo ni kipimo sahihi kwetu kuelekea katika mechi yetu ya Dodoma na pamoja na Coastal Union. Kwa hiyo tunawashukuru pia kwa kutupa mazoezi mazuri na namna gani tunatakiwa tufanye ili kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mechi zetu.
Naam, sasa baada ya mchezo huu bila shaka ratiba mnasubiria ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa unawaambia nini wanakusini ambao wanaitazama Namungo kama timu pekee iliyopo katika Ligi Kuu Tanzania Bara?
Na kikubwa waendelee kutusupport kwa sababu Namungo ni timu ya wanakusini ikijumuisha na Mtwara, Lindi pamoja na Songea. Kwa hiyo sisi waendelee kutusapoti, hatujaanza vizuri, lakini mimi naamini katika hizi mechi za away mbili tunakwenda kurekebisha kila kitu ambacho tumeona tuna mapungufu katika uchezaji wetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Na mwalimu wa Namungo FC, mwalimu Zahera, nakwenda kuzungumza naye kuhusiana na mchezo huu wa leo. Mwalimu, mmecheza mchezo wenu wa kirafiki na mmeibuka na ushindi wa bao 1-0.
Yeah.
Pengine hii ni inawapa chachu na ari ya kwenda kufanya vizuri katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Bon, mechi ya kirafiki sio kitu kenye kitakupatia uhakika wa wewe kwenda kufanya vizuri ligi kuu. Ingekuwa hivi basi tungefanya vizuri mechi mbili tulicheza ya ligi kuu, sababu mechi ya kirafiki nyingi tuliwina. Bon, ni mechi ila inatupatia vile vile mazoezi kwanza. Cha kwanza ni kutupatia mazoezi na unajua tuna safari ya mrefu kwenda Babati. Ni mechi yenyewe inatupatia wachezaji muda wa kucheza. Ukiangalia tulitumia timu mbili kipindi ya kwanza timu moja na kipindi ya pili timu ingine. Okay? Kikubwa ni tunatafuta kwa wachezaji wa kuwe na ile nani, tulichanga changa wachezaji kidogo hivi kuangalia kwa jinsi tunapaswa kuboresha kufuatana na mechi tuliocheza na kwa Kiswahili nguvu kidogo coordination ya nani ya muunganiko wa watu fulani na fulani kufuatana na mechi itakayokuja.
Weka neno la Kiingereza. Muunganiko.
Ila bon, tunafurahi tu kwa jinsi wachezaji wote walicheza na tukamaliza bila tatizo yoyote.
Na mmepoteza mechi mbili mfululizo nyumbani. Na umesema kwenye mechi za kirafiki za namna hii mnakuwa mkishinda. Shida hasa iko wapi pale mnakwenda kucheza katika mechi ya kimashindano mnapoteza?
Shida ya mamechi tuliocheza, mechi ya kwanza na ya pili ilikuwa tofauti kubwa sana. Mechi ya kwanza tulikuwa na matrix ya mpira, tulikuwa na mpira, tulikuwa na utumia vizuri na tulikuwa na kaba vizuri pia. Wapinzani hawakupata nafasi nyingi kufuatana na hii mechi ya pili. Mechi ya kwanza wapinzani wetu hawakupata nafasi nyingi, okay? Na ila kwa kosa kubwa tulifanya mwisho wa mechi ikatuadhibu. Nasikia, na ilikuwa makosa ya binadamu yenyewe inatokea hata kwa professional, unasikia? Bon, ile ni binadamu anawaza nikafanya hivi vizuri, na ila inampatia shida. Bon, na wakati unafungwa hivi hauwezi kusema kama unafungwa ukupatie mashaka. No, hawezi kukupatia mashaka sababu uliangalia namna gani alicheza, pasi gani nalipata, okay, na mimi sikuitumia. Kama unacheza na upate fasi pale, unaweza kusema kama tuko vibaya.
Na kila mara ukacheza unamuruhusu mpinzani wako apate nafasi ya kufunga pale, uko vibaya. Mechi ya kwanza haikuwa ile, haikutokea hata kidogo, haikutokea na ila ni mpia, unaona ile kosa tulifanya ya kulia ile ya Juma Shabani na hii penalti ya mwisho, donc inakuwa ni kitu kenyewe hauwezi tegemea, unasikia. Mechi ya pili kwa ni tofauti na ile ya kwanza. Sababu gani? Sababu tuliruhusu wapinzani wetu kupata mafasi ya kufunga goli mbili au tatu kipindi ya kwanza, unaona, na ile ndio ilikutupatia shida sana, na ile shida na ndio kitu kenyewe tulifanyia kazi sana kwa mazoezi yote tunafanya hapa kufuatana na ile ilitokea mechi ya mwisho, tulikuwa nafanya ma offensive defensive animation sana kwa gisi ya kufanya coordination ikue katikati ya wabeki wetu, na nadhani kama wakafata hii tuliyofanya itakuwa vizuri sana. Ukaangalia hapa tunaona mechi tunacheza, wana vijana wazuri hapa, wana vijana wazuri na wabeki hawaruhusu nafasi ya kuweza kuonekana kama Mbeya Kwanza anapata nafasi ya kufunga goli, unaona, na ile ni kufuatana na namna gani tulijiandaa kwa mechi inayokuja na kitu gani tulifanya kufuatana na ile ilitokea mechi ya mwisho tulifungwa nyumbani.
Sikia mwalimu Mwinyi Zahera pamoja na Jacob Raymond Masawa akizungumzia mchezo huu wa kirafiki waliocheza dhidi ya Mbeya Kwanza, ikiwa ni maandalizi kuelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media.